Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tukufu kwako e Bwana. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafunga kufunguliwa kwao, na vipofu kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakistajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywa chake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatendeke na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia, ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubalika katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6. Njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa nje. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo. Masomo yetu katika somo la kwanza la waraka wa Mtume Paulo kwa Thesalonike, ile sura ya 4 aya 13 hadi ya 17, na somo la Injili ambalo tumekwisha kulisikia la Mwinjili Luka, ile sura ya 4 aya ya 16 hadi ya 30. Wazo kuu tunalolipata siku ya leo, usikate tamaa. Tunaalikwa kutokata tamaa katika maisha yetu. Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike akiwaambia, hatutaki muhuzunike kwa watu wasio na tumaini. Huu ni mwanga mkubwa kwetu sisi wa Kristo wanaomboleza hasa kwa kuondokewa ama kupoteza wapendwa wao katika maisha. Daima Mtume Paulo katika somo la kwanza katika siku ya leo anatufundisha ya kwamba kifo si mwisho. Wale waliolala katika Kristo watafufuliwa. Kristo atarudi tena, na atakaporudi wale walioko hai watakutana naye. Pia kuna tumaini la muungano wa maisha ya milele.
Ujumbe kwetu Paulo anaotueleza katika somo la kwanza anatufundisha na kutuelekeza tunapopita katika huzuni na changamoto mbalimbali za maisha, daima tusikate tamaa. Mbele yetu kuna uzima wa milele. Daima tuishike imani yetu kiaminifu katika maisha yetu. Na katika somo la Injili tunasikia habari ya Yesu. Yesu anarudi kwao Nazareti. Anaporudi Nazareti anaingia katika sinagogi. Na anapoingia katika sinagogi anasoma neno la Mungu, maandiko matakatifu. Wale watu walioko katika sinagogi ghafla wanabadilika, wanamshangaa, wanamuuliza swali, huyo si mwana wa Yosefu? Na kwa sababu hiyo, kwa kushangaa kwao na kuadaa kwao, wanakosa muujiza. Mimi na wewe wapendwa wana wa Mungu, tunakuwa kama wana wa sinagogi. Tunamshangaa Yesu anayekuja katika maisha yetu, na wakati mwingine inapelekea tunakosa miujiza katika maisha yetu. Wapendwa wana wa Mungu, katika somo hili la Injili, Kristo anataka kutufundisha mambo yafuatayo katika maisha yetu, maisha ya ufuasi, maisha ya imani, maisha tunayofanya safari ya kutafuta utakatifu hapa duniani. Unaweza ukawa na zawadi, lakini familia ama jamii yako hawakutambui. Unaweza ukawa na wito wa Mungu katika maisha yako, katika nafsi yako, lakini ndugu, jamaa na marafiki wakakubeza na kukudhihaki. Unaweza ukawa na dhamira njema katika kutenda yaliyo mema katika parokia yako, kigango chako, jimbo lako, lakini watu wakakuzomea, wakakupinga na kukukatisha tamaa. Mfano mmojawapo mzuri katika maisha yetu, kulikuwa na kijana mmoja aliyejisikia kuitwa katika wito wa upadri, lakini familia yake, jamaa zake na ndugu zake walimdhihaki, wakamwambia, umefeli sana masomo yako, huna akili, huwezi, upadri ni mgumu, huwezi kusoma. Lakini kijana yule aliamini katika wito alioitwa na Kristo, akaendelea kwa bidii, akaingia seminari, na leo hii anahudumu kama baba wa kiroho kwa upendo na ni mkurugenzi wa vijana. Alikubali kupita njia ya upweke katika unyenyekevu mkubwa. Nasi wapendwa wana wa Mungu, katika maisha yetu tunapokataliwa, tunapopata changamoto mbalimbali za maisha, tukubali kupita katika njia ya upweke tukiwa na imani thabiti, tukimtazama Kristo daima. Tumaini letu na jicho letu tumtazame Kristo, ili yeye daima hatuachi peke yetu, daima yuko pamoja nasi katika maisha yetu, na daima tukimwamini na tukumpenda atatufanikisha katika yote katika maisha yetu. Wapendwa wana wa Mungu, siku hii ya leo tumuombe Kristo atufariji na kututia nguvu katika maisha yetu. Kwa wale ambao waliofiwa na ndugu zao, jamaa na marafiki zao na wapendwa wao, daima watambue kwamba Kristo awatie moyo, awape tumaini la ufufuo wa uzima wa milele. Kwa wale waliokatiwa tamaa, kudhihakiwa na kubezwa, daima wawe na subira na tumaini na kubaki katika msimamo wa imani. Na sisi sote daima Kristo atujalie nguvu na neema ya Roho Mtakatifu, tusikate tamaa katika maisha yetu, daima tuendelee mbele kwa imani na upendo wa Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, tafakari hii ya leo imeletwa nami Padri Faustin Bahati Ndeki, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Saveli, Jimbo Katoliki la Lindi.